Akizungumza na waandishi wa habari, meneja wa kitengo shirikishi cha afya ya uzazi wa mama na mtoto, Dr. Mtumwa Ibrahimu amesema wanapambana na tatizo hilo kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu katika jamii.
Mama kule kama hajapewa ruhusa nenda hospitali kazae, atakwenda? Hendi. Na kama sababu ziko nyingi tu, sio sababu kwamba watu wa hospitali peke yao au watu wa huduma za afya peke yao, sababu ziko hadi kwenye jamii.
Afisa uhamasishaji wa afya ya uzazi na matumizi ya njia za uzazi wa mpango Tatu Ahmad Ali na afisa habari Kasim Kirobo wamesema kuna baadhi ya kina mama hutumia njia za uzazi wa mpango bila kupata ushauri kutoka kwa wataalamu.
Hapa upasuaji mdogo kwa baba na kwa mama. Ile ndio njia ambayo itamfanya mama au baba asipate mtoto tena. Lakini kama
Hali inatuambia kwamba ni lazima tuendelee kufanya mikakati mingine ili watu wajaribu kuelewa na hatimaye kufahamu kumbe tunaweza kutumia huduma hizi.
Nao waandishi wa habari wamekishauri kitengo hicho kubadilisha mfumo wa utoaji elimu ili kupatikana kwa mafanikio na wanaume kuweza kushiriki kikamilifu katika mpango huo. Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.